Habari ya saizi leo, wana LADIB TV, tuko maeneo ya sekondari ya Kigoma. Tumekuja kwa ajili ya kufahamu kwa namna gani shule inaongozwa mpaka inafanya vizuri. Hivi karibuni shule hii ni miongoni mwa shule mbili tu zilizopewa tuzo ya ualimu bora, hiyo ikionyesha ni kwa namna gani misingi ya shule na ufaulu inaendana katika hali hiyo. Basi mpenzi wa LADIB TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike ili kwa pamoja tuweze kuonja mazuri ya shule hii ya Kigoma Sekondari. Humu ndani utaweza kumsikia mwalimu mkuu akielezea kwa kina namna ilivyofanya shule hii, walau mazingira yanaonekana yanapendeza, shule inaonekana na ufaulu, na kwa michepuo hiyo saba ni shule chache ambazo zinafanya vizuri katika hali hii. Ametuambia toka 2015 mpaka sasa ina zaidi ya wahitimu 1667. Wanafunzi 95% ya wanafunzi hao wamepata daraja la kwanza hadi daraja la tatu na wanafunzi 11 tu ndio waliopata daraja la nne. Hivyo shule hii ya Kigoma Sekondari inafanya vizuri kimkoa na kuwa shule bora miongoni mwa shule zetu ndani ya mkoa wetu wa Kigoma. Hivyo wana LADIB TV, twende tukamsikilize mwalimu, twende tukaone mwalimu mkuu anavyotufunguka na kutuelezea mambo mengi kuhusu shule hii ya Kigoma Sekondari. Fanya vizuri kwenye matokeo ya kidato cha sita, na ni mipango ipi inaendelea ili kufanya shule iendelee kuwa bora zaidi, na wakati mwingine sasa tuanze kuiona inashindana na zile shule ambazo ni special kama Tabora Boys, Girls na kadhalika.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa haraka haraka, mwalimu, ningependa kujua nani status yako kidogo, majina na cheo ulichonacho kwa shule yetu ya Kigoma Sekondari.
Mimi naitwa Dickson Siso. Kwa sasa hivi ni mkuu wa shule ya Kigoma Sekondari. Ni mwalimu ambaye nina uzoefu wa muda mrefu. Nilianza kufundisha mwaka 1998 hadi leo.
Nilikuwa na mwaka
Sijafanya kazi nyingine, kazi yangu ni ualimu. Nimekuwa mwalimu wa darasani, mwalimu wa darasa, mkuu wa idara, mwalimu wa taaluma, mwalimu wa nidhamu kidogo na makamu mkuu wa shule, na sasa ni mkuu wa shule. Hivyo ni mwalimu. Jina nimesema ni Dickson Osiso.
sasa tunaongea na mwalimu mzoefu kabisa.
Ndiyo.
Alau katika minajili ya shule umepita sehemu ambazo ni kubwa, taaluma, nidhamu, usaidizi mpaka kuwa mkuu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo umepita kwenye cheni ya misingi bora ya uongozi wa shule.
Cheni ya ualimu kwa muda mrefu.
Tunafahamu shule ziko nyingi, walimu wako wengi, na kwa nini wewe sasa ndio shule yako ionekane ni bora na upate cheti hicho na heshima hiyo kwa mkoa huu?
Ndiyo. Mm. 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 Labda niseme sio shule hii tu, kuna shule ambazo pia siku ile tulipoitwa kama mkuu wa shule kupokea cheti tuzo na halmashauri manispaa yetu bora, pia kulikuwepo na mkuu wa shule ya Kasangezi. Nakumbuka tulikuwa wakuu wa shule wawili, mwingine anatoka wilaya ya Kasulu.
Kasulu.
Hivyo sisi ni mmojawapo. Sijui waliangalia nini, lakini nadhani waliangalia performance na mambo mengi kwa ujumla. Maana hata wakati ule matokeo yalikuwa hayajatoka. Wakati ambapo tukio la wafanyakazi hufanyika, sherehe ile ilikuwa haijatoka.
Mei Mosi.
Lakini labda nieleze tu kidogo kuhusu shule yetu hii. Shule ya sekondari Kigoma ni shule miongoni mwa shule kongwe katika mkoa huu na niseme hata katika Tanzania nzima, kwa sababu shule ilianza mwaka 1962. Hivyo ina muda. Hii shule ilijengwa na kanisa la Anglican kwa maana ya kuandaa wale ambao wangeweza kufanya kazi ya kanisa kama
Okay.
seminari katika mkoa huu. Na ndio maana hii shule mwanzoni ilikuwa inaitwa Dr. Livingstone College. Wale waliosoma miaka ya nyuma wanajua kama Dr. Livingstone College. Lakini mwaka 1967 shule ikabadilishwa ikawa ni shule ya serikali katika utaratibu wa Azimio la Arusha, na sasa ikawa inaitwa Kigoma Secondary School. Hivyo ina umri na imeenda kibadilisha badilisha. Sasa nizungumzie tu hali halisi. Kwa sasa hivi tuna kidato cha tano na cha sita tu, ambapo tuna wanafunzi 665 katika shule hii. Mwaka jana tulikuwa na 239 waliofanya mitihani yao ya E.
Sita.
Tunafanya kazi kama walimu wengine, lakini kama kawaida anayeweza kuona kwamba unafaa kupewa tuzo ni mtu mwingine. Kioo huwa ni mtu mwingine ndiye anakuona. Decision hiyo ilifanyika mahali pengine ambapo sisi hatukuwepo katika manispaa. Sisi tuliitwa tu, walivyoangalia hatuwezi kujua vizuri, lakini sisi tunafanya jitihada kama waajiriwa. Karibu.
Ina taasisi zipi shule yetu ya Kigoma Sekondari?
Nini?
Taasisi mchepuo.
Tuna taasisi saba, tunazo saba katika shule hii. Tunazo PCB, hiyo ni science, tuna PCM, tuna AGM, tuna HGL, HGK, HGE na CBG. Ziko saba. Ndiyo.
Jambo zuri. Au ni miongoni mwa shule chache ambazo zina combination nyingi.
Combination tunazo za arts ziko tatu na za science ziko nne.
Fresh.
Ndiyo.
Aisee, basi kwa ninavyojua mazingira ya shule huwa ni mazingira magumu.
Ndiyo.
Kuna namna ambavyo unaweza kuwaongoza walimu, wanafunzi mpaka kuhakikisha walau mnafikia malengo yenu na kuhakikisha kwamba shule inasimama katika nidhamu na ufaulu bora. Kwa hilo unalimanage vipi mwalimu?
Yeah. Niseme ni katika mjadala tunajadiliana malengo yetu na changamoto tulizo nazo ni jinsi gani tuweze kuzitatua. Najua tunapokea watoto ambao ni watu wazima kidogo, wameshasoma shule ya msingi, wamesoma kidato cha nne, wamemaliza, wanakuja hapa, wengine hata wana mandevu, wengine wanaonekana hata ukiangalia kwa sura ni watu wazima, lakini hata walimu nao wanakuja wameshamaliza chuo kikuu. Hivyo tunapokea watu ambao tuna lengo moja ya kutekeleza azma ya serikali, ni watu wazima. Wote hawezi kuwa na tabia ambayo unahitaji wawe nayo, lakini maana ni kuwawin tu, yani kuwashawishi ili wote waweze kutekeleza nini malengo. Na hii inafanyika katika kujadiliana, kuangalia changamoto zinazokuwepo kwa mtu mmoja mmoja, namna gani zitatuliwe na kuonyeshana njia. Unajua, mnapokaa mnajadiliana wengi kwamba jamani, hapa tunashindwa hiki, kwa nini hili tunalifanya lakini si zuri, nyie mnaonaje? Mnajadiliana basi baadaye wote, kwa sababu ni wengi, penye wengi hapaharibiki jambo, lile mnaloliamua mnalisimamia na Mungu anasaidia, tunaona tunakwenda. Ndio.
Aisee, ni nzuri kabisa. Na changamoto ambazo unakutana nazo kama mwalimu mkuu, maana shule na una wanafunzi zaidi ya 600,
Yeah. Yeah. Ndio.
ni watu wengi.
Yeah.
Changamoto ambazo huwa unakutana nazo kama mwalimu mkuu, pamoja na nyingine huwa zinaishia kwa kamati ya nidhamu na wasaidizi wako.
Yeah. Yeah, changamoto zipo, lakini kuna furaha moja kwamba hii ni shule ya serikali kuu. Kuna faida ya kuwa kwenye shule ya serikali kuu kwa sababu changamoto zinapokuwa nzito, una mahali pa kusemea kwamba jamani, hii hapa inataka kutuzidia. Utasema ngazi ya halmashauri, ngazi ya manispaa, ngazi ya manispaa itasema mkoani, watapiga simu kule. Hivyo changamoto zile nzito kwa kweli, tunashukuru sana serikali yetu, hata Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo inajaribu. Tulikuwa na changamoto hasa ya miundombinu, miundombinu ya majengo. Mpaka sasa hivi naongea, naamini kwamba changamoto hii itatatuliwa, kwa sababu changamoto ya miundombinu shule kama shule singeweza, wanafunzi wanabanana hasa kwenye mabweni, idadi ilikuwa ni kubwa kuliko idadi ya wanafunzi tulionao, lakini tumeletewa shilingi 419 kwa ajili ya kujenga mabweni mawili, madarasa matano na matundu 8 ya vyoo.
Itapotea. Mambo.